وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea na darsa yetu ya ahkam, mulakhas ahkam aljanaiz. Tuko katika maudhui ya misho. Tulizungumzia mambo mengi katika hii kitabu ambayo yanahusiana na jeneza. Leo tutakuwa ni wenye kuzungumzia ma yantafi'u bihi almuslimu ba'da mauti, jambo ambayo ama mambo ambayo inamfaa Muislamu baada ya kufariki ama baada ya kuondoka katika dunia. Kama tunavyojua dunia ni daru al-amal, ni sehemu ya kufanya kazi, sehemu ya ibada. Unafanya ibada unapokuwa katika mgongo wa ardhi, lakini ukiondoka katika dunia baada ya kufariki kwako, ukiingia tu kaburi, basi matendo yako yote yanakuwa ni yenye kukatika, isipokuwa hizi ambayo tunaenda kuzungumzia. Ma yantafi'u bihi almuslimu ba'da almauti. Ya kwanza kabisa, addu'a lilmayiti walistighfaru wa talabi rahma, kumwombea dua mayit aliyefariki. Hiyo inamsaidia baada ya kufariki kwake, baada ya kuondoka katika dunia. Wewe kumwombea mzazi wako ama mtoto wako ama ndugu yako ama mtu yeyote ambaye unamjua, wewe kumwombea dua, hiyo dua basi inaweza msaidia. Hii ni jambo la kwanza, na kumwombea msamaha na kumtakia rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa iwe ni baada ya kufa kwake mubasharatan ama katika sala ya jeneza unapokuwa unamsalia salatul jeneza, au inda ziyarati, ama wakati unaenda kuzuru kaburi yake. Yani baada ya kufa kwake mubasharatan, amefariki tu unaanza kumwombea dua, hiyo inamsaidia. Ama unamwombea dua wakati unamsalia salatul jeneza, hiyo pia inamsaidia. Ama baada ya kuzikwa kwake, kutembea kwa kaburi yake na kumwombea dua pia inakuwa ni yenye kusaidia. Kwa hivyo jambo la kwanza ambaye inaweza kumsaidia, inaweza mnufaisha maiti baada ya kufariki kwake ni kumwombea dua, ni dua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wale ambao wanakuwa ni, yani akizungumzia al-ansar, maana al-ansar wale ambao walikuwa wakiishi Madina, wale ambao wamesilimu baadaye, anasema yaquluna, wanakuwa ni wenye kusema rabbana ighfir lana, ewe Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi yetu, wali ikhwanina, na ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman, ambao wametutangulia katika iman, waliokuwa wamesilimu kabla yetu. Kwa hivyo hii inaonyesha ya kwamba dua unapomwombea mtu ambaye amefariki, hiyo inamsaidia. Wa fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha mata al-insanu inqata'a anhu 'amaluhu illa min thalathatin illa min sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadith ambayo inapatikana katika sahihi Muslim, imepokelewa na Abu Huraira, anasema idha mata al-insanu, yani pindi anapofariki mwanadamu inqata anhu amaluhu, matendo yake yote yanakuwa ni yenye kukatika. Kama ni sala, saum, zaka, zote zinakuwa ni yenye kukatika. Illa min thalathatin, isipokuwa matendo matatu. Illa min sadaqatin jariyatin, ya kwanza kabisa ni sadaqa ya jaria, sadaka yenye kuendelea. Ameweka wakfu, amefundisha watu Qur'an, ama ameweka sadaka yoyote ambaye inakuwa ni yenye kuendelea, watu wanakuwa wenye kufaidika na hiyo sadaka yake baada ya kufariki kwake. Hiyo hata kama yeye amefariki, hayuko katika dunia, lakini thawabu yake inakuwa ni yenye kuendelea. Au ilmin yuntafa'u bihi. Jambo la pili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema elimu yenye manufaa, yani amefundisha mtu elimu, yeye amefariki, lakini huyu ambaye yeye amemfundisha elimu, hiyo elimu anafanyia kazi, yeye pia anafundisha mwingine, inakuwa ni yenye kuendelea. Hii ni jambo la pili ambaye inakuwa ni yenye kuendelea baada ya kufariki kwa mtu. Ya tatu, au waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema ambaye anakuwa ni mwenye kumwombea baba yake baada ya kufariki kwake. Hizi ni matendo matatu ambayo yanakuwa ni yenye kuendelea baada ya mtu kufariki.
Wa fi musnad Ahmad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah azza wa jalla la yarfa'u ad-darajata lil'abdi as-salih fil janna, yani Mwenyezi Mungu ananyanyua daraja ya mja ambaye ni mwema katika pepo. Yani ananyanyuliwa daraja, anaongezewa cheo katika janna. Fayaqulu ya rabbi, huyu mtu atakuwa ni mwenye kusema ewe Mwenyezi Mungu, anna li hadha, nimepataje, nimepata vipi hii cheo na kuongezewa daraja na kunyanyuliwa daraja? Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa ni mwenye kumwambia biistighfari waladika laka, ni kwa ile msamaha na istighfar ambayo mtoto wako anakufanyia huko dunia. Yani yeye amefariki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamnyanyua daraja, na yeye anakuwa ni mwenye kuuliza kwa nini nainuliwa daraja. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia ni kwa ile istighfar ambaye anakufanyia mtoto wako. Hii ni ya kwanza, dua na kumwombea msamaha. Hii inakuwa ni yenye kumfaa mayit baada ya kufariki kwake. Jambo la pili ni as-sadaqatu anil mayiti, ni kutoa sadaka kwa mtu ambaye amefariki. Ile ya kwanza ni sadaka yeye mwenyewe ametoa sadaka ya jaria kabla yeye kufariki, lakini hii ya pili ni sadaka mtu anamtolea, yani unachimba kisima kwa ajili ya babako, ili hiyo ni sadaka ya jaria ya babako, as-sadaqatu anil mayyit. Fa fi sahihi al-Bukhari wa Muslim an Aisha radhiyallahu anha anna rajulan qala, mtu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna ummi uftutilat nafsaha, mamangu amefariki, yani ghafla, yani amefariki ghafla mamangu. Wa araha law takallamat tasaddaqat, na namuona angeweza kuongea, angesema nitoleeni sadaka ama nitoe sadaka. Yani amekufa ghafla, lakini angejua ya kwamba anaenda kufariki ama angeweza kuongea, angesema nitoe sadaka. Afa atasaddaqu anha, je, naweza mtolea sadaka mamangu ambaye amefariki? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia na'am, tasaddaqa anha, toa sadaka kwa mama yako. Hii hadithi inatuonyesha ya kwamba sadaka kwa mayit, kwa aliyefariki, inakuwa ni yenye kumsaidia. Wa fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi Bukhari hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna rajulan qala, moja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ummahu tuwfiyat ayanfa'uha an tasaddaqa anha, yani anasema, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mamangu amefariki, je, sadaka ambayo naenda kumtoa inamsaidia? Nikitoa sadaka itamsaidia? Qala na'am. Mtume akamwambia na'am, inamsaidia. Qala, huyu mtu akasema, huyu sahaba, fa inna li mikhrafan fa ushhiduka anni qad tasaddaqtu anha, akasema kwa hakika mimi niko na bustani, bustani ambayo iko na matunda mengi sana. Fa ushhiduka, na yani wewe kuwa shahidi ya kwamba mimi nimetoa hiyo bustani kwa ajili ya mamangu. Akatoa sadaka kwa mama yake. Hii hadithi pia vile vile inatuonyesha ya kwamba sadaka ambayo unamtolea maiti yako inaweza msaidia. Wa fi sahihi Muslim min hadithi Abu Huraira anna rajulan qala linnabii sallallahu alayhi wasallam. Katika sahihi Muslim pia vile vile katika hadithi ya Abu Huraira, mmoja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna abi mata, kwa hakika baba yangu amefariki, wataraka mala, na aliwacha mali, walam yusi, na hakutoa wasia yoyote. Fahal yukaffiru anhu in tasaddaqtu anhu, je, nikimtolea sadaka kutokamana na hii mali ambayo yeye amewacha, je, inaweza kuwa sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na'am. Wa hadha alhadithu jawazu sadaqati. Kwa hizi ahadithi tatu ambayo tumezitaja inaonyesha ya kwamba inafaa sadaka kwa mayit na inapendeza pia vile vile kutolea mtu ambaye amefariki sadaka. Wa anna thawabaha yasiluhu wa yanfa'uhu, na thawabu ya hizi sadaka inamfikia na inamsaidia. Wa yanfa'u almutasaddiqa aidan, na huyu ambaye anamtolea mzazi wake ama mtu yoyote pia vile vile anakuwa ni mwenye kupata ujira. Wa hadha kulluhu ajma'a almuslimuna alayhi, na haya yote Waislamu ama wanazuoni wamekubaliana ya kwamba inamsaidia mayit baada ya kufariki kwake. Jambo la tatu ambaye Tunazungumzia katika darsa yetu ya leo ambaye inamsaidia mayit baada ya kufariki kwake ni alhajju wal umratu anil mayiti, ni kumwendea haji, yani kuenda haji kwa niaba ya mtu ambaye amefariki, ama kufanya umra kwa niaba ya mtu ambaye amefariki. Anil mayiti in nadharaha, ikiwa yeye ametoa nadhir. Mfano amesema nikipata kitu fulani nitakuwa ni mwenye kuenda haji, lakini kabla hajaenda haji akafariki. Wewe unaenda haji kwa kumwondolea ile nadhir ambaye amejiwekea. Au ajaza anil faridati, ama yeye mwenyewe ameshindwa kutekeleza ibada, sio nadhiri, lakini yeye mwenyewe ameshindwa kufanya ibada ya haji kwa ajili ya ugonjwa, hakuweza kufanya ibada ya haji pamoja na kwamba kuna uwezo ya mali, basi wewe unaenda haji kwa niaba yake na hiyo itamsaidia. Na dalili ni hadithi ambayo inapatikana katika Sahihi Bukhari min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna imra'atan min Juhaina qalat, mwanamke kutoka ambaye ni Mjuhaina alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna ummi nadharat an tahujja, mama yangu ameweka nadhiri ya kuenda haji, walam tahujja hatta matat, na hakuenda haji mpaka akafariki. Afa ahujju anha, je, naweza enda haji kwa niaba yake? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia na'am, hujji anha, fanya hija kwa niaba ya mama yako. Araaiti law kana ala ummiki dain, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya qiyas na kumwambia, je, unaonaje ya kwamba mama yako ikiwa anadaiwa ama akona deni, unaweza mtolea deni? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, je, kama yeye akona deni na hakulipa hiyo deni na unajua mama yako anadaiwa, unamtolea deni ama hutamtolea? Huyu mama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, nitamtolea deni, nitamlipia hiyo deni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, uqdullaha fallahu ahqqu bilwafa, basi mlipe Mwenyezi Mungu pia deni yake. Hiyo hija ambayo yeye alikuwa ameamua kuhiji na hakuweza kuhiji ni kama deni juu yake, basi mlipe Mwenyezi Mungu pia vile vile kama unavyomlipa binadamu anapokuwa anamdai mama yako. Na katika Sahihi Bukhari pia vile vile hadithi nyingine, hadithi ya Ibn Abbas fi qissati almar'ati al-Khath'amiyya, katika kisa ya mwanamke ambaye ni ya Khath'ami pia vile vile, annaha qalat, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna faridatallahi ala ibadihi fil hajji adrakat abi shaykhan kabira. Hii faridha, faradhi ya kuhiji, faradhi ya kufanya ibada ya hiji imemfikia baba yangu, yani imekuwa faradhi juu yake wakati yeye amekuwa mtu mkubwa sana, mzee sana. La yathbutu ala rahilati, haezi kaa juu ya kipando, iwe ni farasi iwe ni ngamia, haezi kukaa peke yake huko juu. Afa ahujju anha, je, naweza fanya hija kwa baba yangu? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, mfanyie hija baba yako. Wadhalika fi hijjati alwada, na hiyo ilikuwa ni katika hijjatul wada, yani hija ya misho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa inda al-khamsa min hadithi Abi Razin annahu qala ya Rasul Allah, katika riwaya nyingine alimwambia ewe Mtume wa Allah, inna abi shaykhun kabir, baba yangu ni mzee sana, la yastati'u alhajja wala al-umra, haezi kwenda hija wala kwenda hija wala kusafiri pia vile vile, wala dhan wala kusafiri. Qala uhjuj an abika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia enda hija kwa niaba ya baba yako. Kwa hivyo tumefaidika katika hii darsa ya kwamba vitu vitatu ukifanya inamfikia baba yako ama mzazi wako ama mtu yeyote ambaye amefariki. Ya kwanza ni kumwombea dua, ya pili ni kwenda hija ama umra kwa niaba yake, ya tatu pia vile vile ni kutoa sadaka. Hizi vitu vitatu zinamsaidia mayit baada ya kufariki kwake: kumwombea dua na kumtolea sadaka na kumtekelezea ibada ya haji ama umra. Na zimebaki mambo manne tutazungumzia insha Allah kesho tukimalizia darsa yetu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalam.